David Muthoka, K.
President William Ruto has dismissed his allies' call to use force against his political opponents, but promised to stop the anti-government protests. During the tour of Vihiga, Kenya Kwanza leaders, among them Prime CS Musalia Mudavadi and National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, accused former President Uhuru Kenyatta of undermining the current government. They spoke in Mbale, Vihiga County. Bramwell Bwire was there.
President William Ruto was in Vihiga County to commission the 1.7 billion water project. During the stopovers in the county, the leaders could not avoid the issue of violent protest that the country faced for 3 days from Wednesday. While addressing Mbale residents, the president assured that he will not use force against his political opponents.
Hii kazi ingine ya maandamano, mimi naona tuachie rais afinye watu. Afinye asifinye? Afinye asifinye? Afinye asifinye? Awafinye. Hey, rais.
Hawa jamaa wanasema ni wakalie wale watu ngumu, lakini unajua mimi sasa ndio baba yao ya kila watu hawa. Hawa nitawa polepole mpaka wataingia laini, si ndio? Hakuna haja ya kuwafinya, nitawapanga hawa, nitawapanga polepole mpaka wataingia kwa laini, si namna hiyo?
Ruto's statements coming barely a day after former President Uhuru Kenyatta made claims that his family was targeted by this regime. The Kenya Kwanza allied leaders present told off the former president, saying the government of the day must be respected.
Hata wale walikuwa nafikiri kazi yao ni kuchezea serikali. Nobody is above the law. The government of the day must be respected after a democratic process.
Simuliona wengine jana wakilalamika ati watoto wao wanasumbuliwa, na wewe umeweka bunduki 20 kwa nyumba. Ni vita gani unapigana na bunduki 20 kwa nyumba yako?
Jaribu na William alikuwa well organized na akashinda, sisi tukao tukiwa kwa Azimio, si namna hivyo? Na kitu kilifanya tupoteze, sijui kama mliangalia television jana, mngeliona vile aliyekuwa mkubwa wetu vile alivyokuwa anaongea, unaweza shinda kura, unaweza shinda kura.
The National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, who had accompanied the head of state, made claims that it was Azimio la Umoja leaders who offered their licensed firearms to goons to shoot innocent Kenyans and attack the police. This as the opposition claims that the government is using an illegal unit whose modus operandi is to use excessive force during demonstrations.
Na napongeza Wizara ya Interior na polisi kwa uchunguzi kujua that some of those licensed gun owners are the ones who are giving their arms and their firearms to go and kill innocent people in the streets and put it on the police that it is the police that are executing people. Yet it is you who are executing our people so that you can blame our police and see if you can instigate insurgency in Kenya.
The women groups in South Mugirango in Kisii County. Bramwell Bwire, KTN News.
Now, 15 candidates have been shortlisted for the